Wanauliwa, wanauawa, wasanii kimya, hata kusema jamani, mauaji yamezidi, serikali mmezidi jamani.
Wewe zombi haujui.
Sio mwangalie tu mkipewa pesa, ongeeni kwamba jamani, mauaji yamezidi, kwa sababu wale wanaouliwa ni Watanzania, sio tu mkiitwa tu bendera bendera Samia miaka mitano mitano kumanyoko, mtanyea debe na mtanyea debe kweli. Caption, naombeni mkipata nchi, wasanii wote walikuwa wanasifia ile nchi, waliokusifia hicho chama wote wapigwe miaka 15 20 jela, wapigwe miaka 15 20 jela, wapigwe miaka 15 20 jela. Hawajawahi kutetea taifa hata kidogo, miaka 20 Segerea. Wasanii wote, si Bongo Movie, si Bongo Flava au sio wote hao wanajulikana wote, wapigwe miaka 20 kwanza, wakanyee debe miaka 20, wakasemelee huko Segerea kuda deki na mjenge nyingine ya kuongeza, muongeze majela. Nina hasira mimi jamani, nimeshukuru Mungu, nasema Yesu. Watu wanauliwa kibao Tanzania, maiti zimekuwa zinatembea hivi. Kikwete kibao amemuua hivi hivi, anaenda jamani Tanga kuona watoto wake, anachukuliwa kwenye basi, wanachukua wana polisi, wanakwambia mimi ni polisi. Watu wametekwa kweupe kibao, wameuliwa Tanzania. Sio nchi yetu ilikuwa hivyo. Kikwete umezidi, umezidi, yani ukawa unaona kwamba na watu sasa watu wanatekwa, lakini watu watawateteani mchana mchana, watu wateteani. Juzi tu kuna nani hakimu si ndo ni hakimu si ni nini pale mahakamani, anashikwa na watu wamevaa raia, anasema kwamba ni polisi, wanamshika hivi, watu wanaangalia kusema watu, kwa sababu wale ndio watekaji wanaoua watu, waingilie kati, wavamie, wawapige, hamna, watu wanaangalia hivi. Niliumia sana, niliumia sana sana, niliumia sana. Yule angepotezwa, naambieni ukweli, niliumia sana. Mahakamani watu wanapigwa, Chadema wamepigwa, wanafungwa, wameuliwa jamani, kama zige jamani nyie, mpaka unaogopa kuingia kwenye chama. Huyo Kikwete, Kikwete niliwaambia ni kansa, Kikwete ni ukimwi na Samia hawafai na familia zao jamani, ila au wamenunua majumba kibao Dubai, magorofa kibao hapo Doha wamenunua kibao hapo nani Turkish wamenunua kibao. Nchi imebakia nyeupe, nchi imebaki nyeupe nyeupe. Jeshi tunaombeni, tuko chini ya miguu yenu, tuko chini ya miguu yenu, tuko chini ya miguu yenu sana. Yaani hata kama maandamano, kamateni taifa, kamateni, kamateni taifa tafadhali, tuomba nchi, shikieni nchi tafadhalini sana. Tuna almasi, tuna dhahabu, tuna diamond, tuna wanyama, tuna kila aina, tuna makaa ya mawe, kila design. Lakini wote wanaofaidika ni nani? Wanachukua, nauza, wakiuza hela zimemwagika kwenye mkutano, wanachukua wanafunzi ambao wako madarasani, wanawatoa, wanawapakiza kwenye maguta, wanawapakiza kwenye maguta jamani, wanafunzi ambao wako shule wanahitaji kusoma elimu, kwamba wamechukua watoto wao wote ndio wameweka kwenye mambo ya siasa. Mtoto wa Samia anasimama ule maraya anatukana jamii, kwamba mtoto asema wewe una usimba gani maraya, wauaji wakubwa mnajigamba. Mke wa Magufuli anajisikiaje? Janet Magufuli anajisikiaje? Cheo cha mume wake imekimalizia hewani. Mke wa Mkapa anajisikiaje? Mke wa Nyerere anajisikiaje? Hawa wake wote wanajisikiaje za watu wamebakia maskini na Mungu amezao, hawana power ya kuongea yote kwenye jamii. Magufuli aliuliwa vibaya, anaongea kila siku, amezungukwa na yani, natamani angefufuka leo akaongea kila kitu. I wish afufuka ongee kila kitu. Samia akajifanya ameenda kule na Kikwete anasema hadi kwani ghafla. Kikwete kaenda Hospitali kwa Mkapa, kammaliza, kaenda kaongea naye, kalisema karibia masaa 2 saa nzima. Akasema alikuwa ni mzima wa afya, yuko anasema toka suni kama baada ya siku mbili tatu. Katoka akaweka maelezo pale. Kawapa maelezo kila kitu. Amefika nyumbani saa 9 usiku, eti anasema nimepigwa simu saa 9 usiku, halafu anacheka cheka na tabasamu tabasamu. Mtu kafa, umemuua, unatabasamu tabasamu, siku zako zimefika. Msenge wewe. Siku zako zimefika kumara mama yako. Kikwete, siku zako zimefika. Samia, siku zenu. Yaani nina hasira. Ninatetemeka na nina hasira na furaha, na furaha kupita kiasi. Maneno niliyokuwa naongea. Nilikuwa nasema siendi Tanzania, Tanzania nakuja bwana. Taifa linachukuliwa na serikali, linachukuliwa na captain. Yes. Mungu huyu. Niwe wafu niwe mke wake. We, mtapenda. Mtapenda sana yani. Taifa mtakuwa mmepata kweli First Lady OG, First Lady OG.